Ya uhalisia.
Itakuwa bora kulifunga juma hili kwa kuangazia umuhimu wa afya kwa jamii, hasa baada ya juma kuanzishwa na hafla ya Rais Mwalimu William Ruto PhD, ambapo alitoa vifaa vya matibabu kwa wahudumu wa afya ya mashinani. Tumezungumzia hili kwenye juma hili. Wahudumu hao waliitwa Community Health Promoters na walikuwa 100,000 ambao wameajiriwa ili kuimarisha huduma za afya mashinani. Kila mhudumu ametwikwa jukumu la kuhudumia familia 100 kuhakikisha zinajikinga dhidi ya maradhi mbalimbali na vilevile kupata huduma bora za afya. Serikali inasema huu ni mwanzo tu wa mpango wake wa afya bora kwa wote UHC. Tayari kuna mapendekezo ya matozo zaidi kutoka kwa Wakenya ili kugharamia afya bora nchini. Hebu niseme hivi, yapo maswali kadhaa hapa, kuu likiwa kwamba mbona mipango ikawa inazinduliwa mmoja baada ya mwingine na hali tayari mipango iliyopo inakumbwa na hitilafu. Mfano ni kwa nini NHIF imekosa kabisa kutimiza ndoto yake? Ni kutokana na kuwa pesa wanazotoa Wakenya ni haba au kuna utumbili. Pili, huduma zinazotolewa kwenye hospitali za umma zikoje? Wapo madaktari na wahudumu wa kutosha? Vifaa vya matibabu navyo je? Kwa nini Wakenya wengi wenye kipato cha juu wanapendelea hospitali binafsi kuliko za umma? Vipi kuhusu hizi bima binafsi? Wapo Wakenya wengi tu, hasa walioajiriwa, wanaolipia bima binafsi, hasa kutokana na kufeli kwa NHIF. Je, watalazimishwa kutozwa matozo haya ya juu ya bima ya afya ya serikali ili hali wana bima binafsi na hawatibiwi kwenye hospitali za umma? Kuna hakikisho gani kuwa matozo haya ya juu yatagharamia zaidi ya kitanda tu kama ambavyo NHIF imekuwa ikifanya kwenye hospitali binafsi? Tuseme mpango huu mpya utafeli ikiwa hospitali za umma zitaendelea kusawiriwa kama ambazo hazina dawa, huduma ni duni, hamna wagonjwa wala wauguzi, na waliopo wanaotoa huduma duni zilizojaa cheche, mapuuza na matusi. Mpango huu hautafaulu ikiwa hakuna nia njema ya kuimarisha huduma kwenye hospitali za umma, na itakuwa ni kuwapunja Wakenya jasho lao ikiwa michango yao haitawasaidia. Ikiwa raia watakatwa maelfu ya pesa kisha huduma zinazopatikana ni duni kiasi cha kupendelea hospitali binafsi ambako bado watagharamika zaidi. Kati ya aina zote za ukosefu wa usawa katika jamii, imesemwa udhalimu kwenye sekta ya afya ndio wa kushtua zaidi na usiokuwa na utu. Of all the forms of inequality, injustice in health is the most shocking and inhuman, alisema mwanaharakati wa haki za Waafrika nchini Amerika Martin Luther King Jr. Afya ndiyo watu na watu ndiyo nchi hasa. Watu wasiokuwa na afya ni ishara tosha ya nchi inayougua. Hii ndiyo sababu kuu inayofaa kuchochea serikali kuwahakikishia raia wake huduma bora za afya hospitalini, kwenye vituo vya afya, lishe bora, usafi wa jumla na kadhalika. Lazima pawepo nia njema katika kuwahakikishia wananchi huduma za afya kwa bei nafuu au ikiwezekana bila malipo. Gumzo la huduma za afya kwa wote, Universal Health Coverage, limekuwepo nchini kwa muda sasa. Serikali imekuwa na mpango huu ikiazimia kuhakikisha kuwa kila mwananchi mwenye kipato cha juu na cha chini anapata huduma bora za afya bila malipo. Hili linajiri wakati ambapo bima ya kitaifa ya afya NHIF imeonekana kulemewa katika azma yake ya kuwafaa Wakenya wanaolipia bima hiyo kila mwezi. Na ndiyo nitasema hivi, ipo haja ya mjadala kuhusu hospitali binafsi ufufuliwe tena nchini. Labda ni wakati hospitali zote nchini ziwe za umma ilipowepo shinikizo la kuboresha huduma na miundo misingi kwenye hospitali hizo, au labda ni wakati bima binafsi ziondolewe ili raia wote wawe kwenye ukurasa mmoja, wenye navyo na wasiokuwa navyo, lala hoi na lala hai, tuseme labda tu. Kazi ni kwa serikali kuhakikisha mpango wa afya kwa wote unafaulu kwa kuwa Of all the forms of inequality, injustice in health is the most shocking and inhumane, alisema pia Winston Churchill, waziri mkuu wa Uingereza wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, kwamba raia wenye afya ni mtaji mkubwa kwa nchi yoyote ile. Healthy citizens are the greatest asset any country can have. Sidhani tabaka la viongozi la Kenya linaelewa hilo. Na ndilo Sepetuko.